Kwa nafasi niliyopo. Yeah.
Kuna kitu unafanya nje na muziki ambacho kinakuingizia pesa?
Yeah. Kuna Safi Muonekano ambayo ni biashara ya viatu tunaifanya online.
Okay, inaitwa Safi Muonekano.
Safi Muonekano. Yeah.
Okay, mnauza online?
Yeah, tunauza online.
Okay.
Ukienda pale kwenye Instagram unaandika tu Safi Muonekano, unakutana na sisi pale.
Okay.
Yeah.
Na mnafanya delivery?
Yeah,
kama mimi nakihitaji hicho kiatu, niko sehemu fulani, mnaniletea?
Inategemea na umbali.
Ah, okay.
Yeah,
kama ni mbali sana amna hiyo huduma.
Kama ni mbali sana kuna gharama ambazo tunakuchaji kidogo.
Ah, okay.
Yeah.
Unajigawaje katika masuala yako ya hizo shughuli za biashara ya viatu na masuala ya muziki?
Safi Muonekano, nikizungumzia Safi Muonekano tayari kuna watu ambao wapo ndani ya Safi Muonekano.
Okay, ni timu ya watu wengi.
Ya, ni timu ambayo ina maagent, kwa mfano kuna agent yuko Mwanza, kuna agent yuko Arusha. Ya, ndio hivyo.
Safi sana. Okay. Tunahitaji kuona project tofauti na hizi ambazo tumezizungumza. Vipi, uko studio unatengeneza ama umetulia kwanza tunaendelea kusukuma akisema na nyinginezo?
Nina maandalizi ambayo ni makubwa sana, ambayo ni nyimbo ambazo zinakuja ni kubwa kubwa kabisa. Yaani kuna collab ambayo nimefanya na Johnson Lusambo.
Oh yes.
Ya, ziko nyingi sana ni ambazo za moto moto.
Natumai itakuwa ya moto sana.
Yaani watu wategemee kupata vitu vizuri sana kutoka kwa Zakayo Mwimba.
Oh yes, nimependa ulivyosema kuna mawe mazito.
Amen.
Yaani kuna vitu vikali, yaani mwenyewe unavikubali.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Umesha rekodi?
Yeah, nimesha rekodi tayari.
Kwa hiyo ukisikiliza hivi unaona da, hii kitu nikiachia ni hatari.
Inaondoka moja kwa moja.
Kuna wakati kumbe unasikiliza nyimbo zako wewe mwenyewe.
Ya, unajua kuna wakati tunafanya kwa akili ya kibinadamu, kuna wakati tunamwachia Mungu anafanya.
Oh, yes. Sawa sawa.
Mimi naamini katika hizi kazi ambazo nimezifanya ambazo zinakuja ni Mungu amefanya.
Okay.
Amenitumia mimi, nimekuwa kama chombo tu, lakini amekuwa yeye ndo msemaji mkuu.
Ndio. Hatari.
Amen.
Kwa hiyo una muda wa kujisikiliza wewe mwenyewe.
Yeah. Ila mimi pia ninakuaga na sikio la kwangu mwenyewe, alafu kuna muda najipa sikio la mtu mwingine akisikiliza.
Okay. Okay.
Yeah.
Safi sana. Nini tunakosea kwenye ulimwengu wa gospel? Kila ukiamka, ukilala, ukiangalia hivi unaona ili eneo bado tunayumba. Ni wapi?
Ni misingi tuliyojiwekea.
Misingi.
Nafikiri ni misingi ambayo walianza nao wenzetu ambao labda walitangulia waimbaji wakubwa.
Ikoje hiyo misingi?
Yaani imefikia hatua kwamba sisi kama waimbaji wa gospel kwanza hatuna umoja. Yaani umoja siuoni kabisa. Yaani kwamba sisi waimbaji wa gospel kila mtu anajipambania.
Kila mtu anajipambania. Okay.
Mpaka tunafikia hatua tunazidiwa na wenzetu wa secular. Secular kama wana umoja yani.
Oh yeah.
Unaona? Alafu sisi ambao tunamtukuza Mungu, tunamwimbia Mungu, ni kama hatuna umoja.
Okay, hilo ni tatizo.
Unaona, ni tatizo.
Sasa tufanye nini? Wewe unavyofikiria tu ndugu yangu Zakayo. Tufanye nini yani ili tuwe na huu umoja?
Mimi nafikiria kila mtu tu, yani kila mtu asijione yani special kuliko wengine.
Ah, kuna watu wanajiona special.
Yani kinachoua umoja ni kwamba kuna mtu anajiona special kuliko mwingine.
Da. Ni balaa sana.
Ukishajiona wewe ni bora kuliko mwingine, hakuna umoja hapo.
Du, kwani wewe unaenda kwenye event za wenzako?
Sana.
Unahudhuria shughuli zao hata kama sio matukio ya kuzindua kitu chochote, yani unakutana nao?
Kukutana nao, ya, nakutana nao sana.
Unatoa ushauri, unatoa idea kwa waimbaji ambao una uwezo wa kukutana nao?
Yeah.
Umemzungumzia hapa Johnson Lusambo, ni kijana yuko vizuri sana.
Yeah.
Kibonge wa Yesu, ni watu ambao unakutana nao.
Yeah.
Komando.
Komando nakutana naye.
Tena ushafanya naye wimbo pia.
Yeah, juzi tu nilikuwa nawasiliana naye kwa Kenya, mazungumzo mazuri pia.
Okay.
Na Obi pia nilikuwa naye studio.
Okay. Huwa mnajadili vitu mkikutana?
Yeah, yani tunazungumza vitu, unaona kwamba kila mtu kumbe ana kitu chake.
Okay.
Yeah.
Unajifunza nini kwa hawa waliokutangulia mnaokutana?
Najifunza tu yani kwamba wao tayari wameshanitangulia, kwa hiyo mimi ninapokutana nao natamani kujua wao wametumia njia gani.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo pia wao
Sawa.
wananishauri pia.
Una wivu?
Wivu? Sijajua umeongelea wivu wa engo ipi.
Wewe unajua wivu gani ndugu yangu?
Yaani wivu, kwa sababu wivu kwa watu tofauti tofauti.
Ah, wewe una wivu gani? Wewe wivu wako wivu gani?
Mimi wivu ambao niko nao yani ni kuona kwamba kwa mfano wivu ambao niko nao kwamba kwa nini secular wafanye vizuri zaidi kuliko sisi.
Una wivu wa maendeleo.
Yeah, wivu wa maendeleo.
Ah, okay.
Yeah.
Wivu mwingine wewe huna?
Hapana, hapana.
Una kabisa yani.